Mkuu wa chuo cha MKU Profesa Simon Gicharu ameongoza hafla ya ufunguzi wa msikiti katika chuo kikuu na vituo mbalimbali vya matumizi ya wanafunzi. Baadhi ya afisi muhimu ni pamoja ofisi ya profesa na msikiti huu utakaokuwa ukitumiwa na wanafunzi wapatao 3,000 waumini wa dini ya Kiislamu.
Ni sherehe na mbwembwe za kuadhimisha ufunguzi wa vituo mbalimbali vya matumizi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya kilicho katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Baadhi ya ofisi muhimu ambazo zimefunguliwa ni pamoja na ofisi za profesa, msikiti utakaokuwa ukitumiwa na wanafunzi waumini wa dini ya Kiislamu.
And I want to assure you that the resources that we get, we will not take them anywhere else. We want to utilize those resources in supporting our students to be best in terms of how they ought to be.
Aidha, mtazamaji, baada ya ujenzi na ukarabati wa kituo cha wanafunzi, yaani Student Center, kukamilika, sasa eneo hili lipo wazi kwa matumizi.
The number of Muslim students were very few. These were only 50 students. Over time, this number has grown from about 50 in 2008 to approximately 10,000 today. So that is a huge number.
Akizungumza na vyombo vya habari, Profesa Gicharu amefichua kuwa ana wasiwasi na mfumo mpya wa ufadhili wa wanafunzi uliopendekezwa na Rais William Ruto.
To our scholarship fund, Mr. Vice Chancellor. That's a very good statement, and we will continue supporting our students in the best way we know it.
Kuwepo kwa msikiti ndani ya chuo hiki ni mfano mzuri wa ishara ya uwiano kati ya dini mbalimbali na haja ya kukumbatia kila mmoja pasi na hukumu ya msimamo wake wa kidini.
We wanted to inform that the Mount Kenya University is a university that embraces all kinds of religions and it supports all religions. We have seen what the university has done for us. This university is not owned by a Muslim.
Ni miongoni mwa vyumba muhimu ambavyo vimezinduliwa na Chansela mkuu wa chuo hiki cha Mount Kenya, Profesa Simon Gicharu. Msikiti huu, mtazamaji, utawapatia nafasi murua kabisa kwa wanafunzi waumini wa dini ya Kiislamu kuabudu pasi na matatizo. Ruga Ival, TV47.